If you are led by the inner conviction, utamiliki. Utamiliki. Yaani ndani unakuwa huna kitu, macho yanakuambia hutaweza, unaopigana nao ni wakubwa sana, huna maisha mazuri, huna baba, huna mama, huna fedha, huna msaada, huna mtu wa kusemea, wenzine wanampa, lakini ndani unasema kwamba naweza Bwana, I can do things. I can do things. Mimi wakati namaliza shule, sikiliza vizuri, nilikuwa na akili darasani. Namaliza shule ya kawaida, nimeamua nakata shule zingine, naenda kusoma shule ya Biblia theology. Ndugu zangu hawakuelewa. Yaani wewe kijana una miaka 23, unafaulu vizuri, unaamua kwenda kwenye mambo ya Biblia. Wenzako wanafanya kazi kwanza, wanastaafu, ndio wanakwenda kuwa wachungaji. Napewa na mifano, mchungaji Mwangurungwa, mchungaji Mwakawangwale, mchungaji Nderingo, wamestaafu na wanako na kanisa la kiroho. Nikamwambia kaka, mimi sio wao, mimi ni mimi. Hebu sema sio wao. Kila mtu ana maisha yake na kila mtu yuko kivyake. Ulizaliwa siku moja wewe peke yako na pacha wako, na utazikwa wewe mwenyewe na unamaliza mwenyewe. Kila mtu kivyake. Inapofika kwenye mambo ya rohoni, nimeamua mwenyewe, niacheni mwenyewe. Kakaangu baba mmoja na mama mmoja akaniandikia barua ninayo mpaka leo. Imeandikwa, mdogo wangu, mimi nimeokoka kabla ya kwako. Najua sana mambo ya Mungu, nimejazwa Roho Mtakatifu, nanena kwa lugha. Hata kama unanena kwa lugha, sio wewe ni wewe, mimi ni mimi. Mdogo wangu, acha na hayo mambo. Unajua wewe. Akaandika barua na mwishoni akasema, usiponisikiliza haya utakishia kuokota makopo. Nikachukua ile barua nikaenda kwenye lamination, nikamwambia nifanyie lamination hii barua peji 2, tuone nani ataokota makopo. Tuone nani atafanya nini, atakayeokota makopo. Kakaangu mkubwa alikuwa amezaliwa mwaka 62 nafikiri. Mimi nikasema naifuata njia mwenyewe nyumbani. Jamani, jamani, mtoto wenu ameacha shule, amekwenda kwa mambo ya Biblia, niko zangu hizo. Kwa nini nashawishika kwamba kesho yangu haiko kwenye kemia? Nashawishika kwamba kesho yangu haiko kwenye biology, kesho yangu haiko kwenye social science, kesho yangu iko kwenye kulitia jina la Bwana. Shawishika. Kuna watu ndani unashawishika kabisa, nina wito, eti unawaza nitakula nini? Basi hebu fuata nao yaona uone mwisho wake. Unasikia kabisa ndani kuna kitu kinawaka. Kuna vitu vinawaka, yani kuna kitu unasikia kabisa, yani unawaka, eti unasema lakini jamani kuna kitu kinawaka ndani, kuna wito. Lakini sasa nitakula nini? Utakula nini? Acha basi uone utakachokula. Unanisikia eh? Unanisikia eh? Kuriski sio riski. Kutokuliski ndio riski kubwa kuliko riski zote. I would better say it in English. Taking a risk is not a risk, but not taking any risk at all is the greatest risk. Kujihatarisha sio hatari, lakini kutokujihatarisha ndio hatari kubwa kuliko hatari zote. Je, nikiaibika? Je, nitafanikiwa? Je, nitakwenda? Pasua njia. Pasua njia. Mimi nikasema nakwenda na kuonyesha, lakini ndani ya moyo hapa nje sina kitu. Wazazi wangu wamenisomesha kwa shida na kwa tabu, na waacha nasema nashawishika kwamba mimi ni kwa ajili ya Bwana. Kwenye nje hapa sio kwamba nasikia wengine wanawaza mchungaji nasikia wito. Mtu anakuambia baba nasikia wito. Ilikuwa saa 8:30. Nikasikia kama kengele ngong ngong ngong. Ni uongo. Mungu haongei kwa kengele wala kwa sauti au kwa baruti. Unakuwa unashawishika ndani kwamba Yaani mimi najisikia raha. Mimi mpaka leo nikifika nyumbani mwa Bwana nikikaa tunasikia raha. Unaelewa eh? Kama wewe huwa unakuja kanisani hata huna kazi, unasikia tu raha fulani. Wewe ni wa nyumbani mwa Bwana. Wewe jipeleke Vodacom utaona utakavyorushwa kichula. Mshahara kiduchu hautoshi. Ukipokea mshahara leo baada ya siku 4 umeisha. Unaanza mwendo wa madeni. Unasikia yani nikiwa kanisani nasikia vizuri yani hata huna kazi. Kule kuzunguka zunguka tu. Unasikia yani raha. Unasikia tu yani kuna utulivu. Siku moja nyuani mwa Bwana ni sawa na miaka 1000. Ni heri kukua bawaba, kuwa mlinzi katika nyumba ya Bwana kuliko kukaa katika hema za uovu. Sasa aliponiambia hivyo, mimi nikasema Bwana ifuata njia, kwa sababu nashawishika. Unajua, unasikia kabisa yani ukiomba unasikia tena siku nafunga unasikia kabisa mimi hatima yangu ni hapa. Unapofungulia unakula sana, unajisikia hatima yako ni Airtel. Unakuwa kabisa unasikia kabisa Bwana mimi ni wa nyumba, inakuwaje mimi moyo wangu na nyumba ya Mungu vimeungamana? Yaani ni sawa wanakuambia wanaacha kwenda kanisani, unaona kama wanacheza. Kanisani niache mjomba. Yaani mjomba, unamwona mjomba nilikuwa najua ni engineer. Kwa sababu your heart and God are connected together. They are merged together. They are brought together to be one. Nimeunganishwa na Mungu hivi. Hakuna cha kunitenga mimi na Mungu. Jambo gani litanitenga na Mungu? Je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni uchi? Ni yaliyo juu? Ni yaliyo chini? Ni wenye mamlaka? Hakuna kitakachonitenga na Kristo Yesu. Na najua neno moja tu, kwamba mwilini mwangu nimechukua chapa zake Yesu. Sawa sawa? Sawa sawa. Mimi nikasema naifuata hiyo njia. Nikaifuata hiyo njia. Fata hiyo njia kwa miaka 15. Nilipokuja kupiga kona miaka 15 nakuja Dar es Salaam hapa, nikamkuta kakaangu yuko hapa. Ana nyumba yake mahali. Niko na moto hivi. Ukiniangalia macho ni mtu ambaye hana muda wa kupoteza. Kwa nini? Kwa sababu najua mwili una ukomo. Unapomwona mtu anakwambia una muda, mimi niko free. Njoo tu. Uko free. Wewe uko free. Wenzako tunawaza nina mambo mengi ya kuyatimiza ila umri nao unakimbia.